Majina naitwa Mchungaji Hilda Mwakihwaja. Nipo hapa mbele yako kwa ajili ya kuletea ujumbe wa neno la Mungu na kukaribisha uweze kunisikiliza. Tuombe. Bwana Yesu mtakatifu, Mwokozi wetu, mbele zako tuko masaa haya na kualika Roho Mtakatifu uweze kuwa nasi katika kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, nikiomba na kushukuru. Amen. Tutaenda kusoma maandiko katika kitabu cha Luka ile sura ya 16 kuanzia mstari ule wa 28 mpaka mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Abrahamu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu ambayo yanahusu kwa maisha ya mwanadamu kadiri unavyoendelea kuishi hapa duniani. Hizi ni habari za mtu mmoja aliyekuwa tajiri na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Lazaro. Huyu tajiri alipokuwepo hapa duniani aliishi kwa maisha ya anasa sana, ya kutompendeza Mungu, ya kutomwabudu Mungu, ya kutomtumikia Mungu. Alijistarehesha kwa anasa mbalimbali. Alikuwa na pesa za kumtosha, kwa alitumia pesa zake kama apendavyo yeye. Lakini pia kulikuwepo na maskini aliyekuwa anaitwa Lazaro. Huyu maskini alikaa katika malango yake yule tajiri. Maskini huyu hawakumjali katika liwa lolote. Hata alitamani kushibishwa, yani kula makombo ambayo yalikuwa yanadondoka katika ile meza ya yule tajiri. Sasa ilitokea maskini akafa. Alipokufa yule maskini, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu aliyeachana na uovu, alipokufa akaenda kupumzika kifuani kwa Ibrahimu baada ya kuzikwa kwake. Kwa kuondoka kwake duniani akawa ameachana na shida na mateso na adha mbalimbali za dunia, akaenda kupumzika. Ikatokea tena yule tajiri naye akafa. Alipokufa yule tajiri akaenda kuzimu kule. Ndipo akayainua macho yake kwenye mateso makali, akamuona Lazaro ambaye alikaa naye katika nyumba yake. Akamuona Lazaro amepumzika kifuani kwa Ibrahimu, hana shida wala tabu. Ndipo tajiri akalia kwa sauti kubwa, akamuomba yule Ibrahimu amruhusu Lazaro angalau achovye maji auburudishe ulimi wake, achovye maji kidogo auburudishe ulimi wake wakati unateseka. Lakini Ibrahimu akamjibu akasema, wewe ulipokuwepo duniani ulipata raha zote, wakati huo Lazaro aliteseka. Akasema haiwezekani kabisa mtu kutoka huku akaja huko, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hapa tunajifunza habari za kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kiwepo duniani wakati wa uhai wako. Yule tajiri alilia sana, lakini haikumsaidia kitu. Alitamani kwamba kama ingewezekana arudi duniani aje atubu, lakini haikuwezekana kwa sababu alikuwa ameishachelewa. Maneno haya naomba uyasikie kwa umakini sana, ili yaweze kusaidia na wewe usije ukaenda mahali pa mateso kama tajiri alivyoenda mahali pa mateso. Ukienda kule kwenye mateso hakuna kurudi tena, utateseka milele na milele. Basi kwa wakati huu yule Ibrahimu hakuweza kukubaliana na hoja hata moja, kwa sababu ilikuwa hawezi kumsaidia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili linakukumbusha wewe ambaye bado ungali upo duniani sasa, una uwezo wa kula na kunywa, unaweza kuamua chochote cha kufanya. Unakumbushwa kwa ajili ya kumtafuta huyu Mungu aliye hai. Yesu ni njia na kweli na uzima. Yesu peke yake ndo awezaye kukuokoa wewe katika maisha. Kwa hiyo yule tajiri alipoona yeye imeshindikana kabisa kwamba aweze kusaidiwa, akazidi kumuomba Ibrahimu kwamba basi Ibrahimu, naomba afufuke yoyote kutoka kwa wafu aende akawaambie ndugu zangu, ninao ndugu zangu watano kule, ili watakapo Kufa, wasije wakaja mahali hapa pa mateso. Lakini Ibrahimu akasema wasipowasikiliza waliopo duniani wanaoihubiri Injili, wale waliopo duniani, hata angefufuka kutoka katika wafu hawatashawishika wala hawatakubali. Hivyo basi wewe umebahatika masaa haya kuipokea Injili hii, ni kwa neema kwamba Yesu yupo yu hai. Yesu yupo tayari kwa ajili ya maisha yako wewe kukuokoa. Yesu anaishi. Yesu alikufa akafufuka, yu hai mpaka leo hii. Anatenda miujiza mingi, anatenda maajabu mbalimbali. Kwa hiyo leo hii ni wakati wako wa kuamua wewe kumfata Yesu kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kwa sababu hujui siku gani wewe utaondoka duniani. Ni siri kubwa. Hata ungekuwa na pesa kiasi gani, lakini huna uwezo wa kutambua kwamba utaondoka siku gani, mwaka gani, mwezi gani. Huna. Hivyo kilichopo wewe ni kuamua hivi leo kumfuata Yesu. Yesu ametuweka sisi wengine hapa kwamba tuitangaze habari njema hii. Ametuweka sisi tutangaze habari njema ili watu waweze kuamini. Bwana Yesu alijitoa msalabani. Mateso ya Kalvari, mateso ya msalabani si bure, ni kwa ajili ya maisha yako wewe ili uweze kupona. Ile damu ya Yesu imefanyika utakaso kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Yesu alikubali yeye kuja ulimwenguni, kuja kuokoa ulimwengu mzima. Yesu alikubali kuja kuokoa watu wote. Ni shida na tabu sana kama hutalielewa neno hili ukaendelea kukataa na kuendelea kuishi katika maisha mabaya ya dhambi. Mateso ya Kalvari yakusaidie wewe kwa kumwamini Yesu aliyekuja kuokoa ulimwengu. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Kwa Yesu peke yake ndio jibu katika maisha ya mwanadamu. Mimi nakusihi katika masaa haya na wakati huu, hebu chukua nafasi, chukua hatua uweze kulipokea hili neno likusaidie. Usije ukaenda mahali pa mateso, usije ukaenda hukumuni. Utakapoondoka hapa duniani ukaishi kwa furaha na amani, kama vile tulivyoona tajiri anateseka, lakini maskini wa watu Lazaro ambaye aliendelea kumwabudu Mungu na kumcha Mungu amefika mahali pa furaha, pa kufurahia, hana mateso tena, amesahau shida na tabu za dunia. Baada ya kutoka hapa duniani, maisha marefu yako baada ya wewe kuondoka hapa duniani, maisha ya milele na milele. Kwa hiyo ukiangukia kwenye mateso utateseka milele na milele. Nikukaribishe kumwamini Yesu huyu ambaye alikubali kuja ulimwenguni kuja kukuokoa, kuja kuokoa watu wote. Ni masaa haya ambayo natamani sasa niweze kukuombea uweze kumwamini Yesu na pia uweze kupokea uponyaji katika wakati huu. Yawezekana unasumbuliwa katika afya yako, hujisikii vizuri au unaumwa au huna amani. Basi katika wakati huu weka imani kwa Yesu. Mimi naenda kukuombea na utapokea haya hapo hapo ulipo. Utapokea uponyaji, utapokea amani, utampokea Yesu hapo hapo ulipo. Nitangulie na wewe ambaye ungetamani masaa haya kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba nitangulie na wewe, na wewe ambaye unasubiria kupokea uponyaji. Kitu cha kwanza mpokee Yesu aingie moyoni mwako na uponyaji utaupata. Yawezekana kuna mambo mbalimbali siwezi kuyamaliza kuyataja, zipo shida za aina mbalimbali hapa ulimwenguni, lakini kama ukimwamini Yesu leo, ukimpokea Yesu leo, hizo shida zote zitakwisha. Basi ninakusihi sasa utanifuatisha maneno haya ili uweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utembee na Yesu, uishi na Yesu, ule na Yesu, awe ndio kiongozi katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Utanifuatisha maneno haya ili uweze kumpokea Yesu aingie ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. Yesu, naomba unisaidie. Amina. Kwa sasa naenda kuombea baraka na uponyaji na maisha mazuri yaliyo katika wokovu. Bwana Yesu mtakatifu, nawaleta watu hawa ambao wameyasikia maneno yako haya mazuri na matakatifu. Wameelewa jinsi ambavyo Bwana mtu akifa katika dhambi anaenda kwenye mateso. Wameelewa jinsi ambavyo mtu akifa katika wokovu anaenda kupumzika. Bwana Yesu, nawaleta mikononi mwako sasa, waone na wapokee mabadiliko kutoka kwako. Wengine ni wagonjwa, naomba uwaponye sasa wapate kuwa wazima. Wengine hawana amani katika ndoa zao, Yesu naomba shusha amani itokayo kwako sasa.
Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, okoa familia za watu wako mbalimbali walioweza kuyasikia maneno haya, wakubwa kwa wadogo. Yesu, mataifa mbalimbali waweze kuyapokea maneno haya Bwana na kuyaishi katika maisha yao. Mambo ya msalaba Bwana, ambayo Mungu ndo mwanzo wa matendo mema na mazuri, wakuthamini wewe Yesu, mtenda miujiza na maajabu. Yesu, wewe ambaye ulijitoa kwa ajili ya maisha yetu, ni katika jina lako Yesu Kristo ninawamilikisha sasa mikononi mwako, katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.